Mfano wa pepo ambayo wameandaliwa watu wacha Mungu. Pepo ambayo ni ardhi kubwa yenye maeneo ya miti, mimea, bustani, majengo, janna. Ukuluha daimun, vyakula vyake huko viko maisha vya kudumu, yani mazao yake hayana musimu, kwamba msimu huu machungwa yameadimika, msimu huu embe hapana. Miti yake inazaa siku zote na siku zote mna matunda ambayo ni tayari kwa matumizi peponi, tofauti na hapa. Wazilluha, na kivuli cha peponi kiko maisha, yani hakuna mtu atakaa akajisikia jua kali, avue nguo, ajipepee. Maisha yuko kivulini tu, kwa sababu kuna miti mikubwa mikubwa inampa kivuli tangu jua linachomoza mpaka linatua. Hali yake ya hewa nzuri kabisa, hakuna vurugu, hakuna usumbufu, hakuna tabu. Tilka uqba alladhina taqaw, hayo ndiyo mafikio ya mwisho ya wacha Mungu baada ya usumbufu wa mitihani ya duniani na mahangaiko ya muda mrefu, basi huko wanakwenda kupumzika. Huko ndo kunako maisha kwa anayejua thamani ya maisha. Maisha ya fahari yako huko, lakini hapa ndo yanapotafutwa. Tilka uqba alladhina taqaw, huo ndio mwisho, ndio pakufikia watu waliomcha Allah. Wa uqba alkafirina, na mwisho watakapofikia makafiri, annaru, ni motoni. Mafikio yao baada ya safari ndefu ya mtihani wa duniani, maisha ya barzakhi na nini, mwisho watakapofikia ni annaru, motoni. Kwa hiyo wametajwa watapofikia wacha Mungu ni wapi na watakapofikia makafiri wapi. Ndo tabia ya Qur'ani.